Runinga yako wakati huu kwenye kipindi cha maalumu, kipindi cha maonyesho ya madini. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tofauti kidogo kutokana na umuhimu ambao umesisitizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita kwamba hivi sasa basi mkoa wa Geita una mkakati mkubwa sana wa kuweza kulimaliza kabisa tatizo la upungufu wa umeme katika mkoa wa Geita. Hivyo basi tukaona ni vizuri kabisa tuje tuangalie jitihada hizi ambavyo zinaendelea huku site. Na hapa ambapo tulipo, hii inaitwa ni substation ya Mpomvu. Hapa mpenzi mtazamaji, ndipo ambapo inajengwa substation kubwa ambayo itaweza kusaidia kumaliza kabisa tatizo la umeme katika mkoa wa Geita. Hivyo basi wawekezaji wa sekta mbalimbali wanakaribishwa mkoani Geita.
Umeme unaopatikana kwenye mkoa wa Geita bado ni mdogo, na hiyo power station ambayo inajengwa sasa hivi itaondoa changamoto za umeme zote katika mkoa mzima wa Geita. Tutakuwa na umeme wa ziada kwa sababu tutakuwa na megawati 98. Naamini kwa wakati huu tunakaribia megawati kama 10 zina range katika kiwango hicho, lakini pia kuna mgodi mkubwa wa GGM hatuwezi tukaupatia umeme kwa sababu wanatumia zaidi ya megawati 20 naamini. Kwa hiyo kwa umeme wote wa mkubwa wa megawati 98 ukichukua za mkoani hapa alafu na za mgodi mkubwa kama wa GGM na tukipeleka kwenye viwanda, tunaweza tukajikuta tunakuwa na umeme wa kutosha na tukawa na ziada. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Geita naamini kwa maeneo ambayo wanapata changamoto ni za muda mfupi sana. Kwa hiyo kwa project iliyopo, viwanda vyote vikubwa vinaweza vikastahimili katika matumizi ya nishati. Na nishati katika miongoni mwa mafanikio makubwa ya kuwa na nishati ni kuipeleka nchi katika uchumi wa viwanda. Na ninaamini kwa mageuzi makubwa yanayofanywa na uongozi wetu wa kitaifa na shirika zima la umeme ni kuhakikisha pia baadaye umeme utapungua baada ya maporomoko ya Mwalimu Nyerere ambayo yatasababisha sasa umeme upatikane mwingi wa chanzo cha hydropower. Unapokuwa na umeme wa hydropower, mechanism ya production is so expensive na itasababisha zile gharama za uendeshaji ziweze kupungua. Kwa hiyo hata bili zetu zitashuka. Kwa hiyo mimi nilishukuru shirika sana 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 sana. Kwa hiyo mageuzi yanayofanya Mheshimiwa Rais, wengine tuendelee kuyatangaza watu wayaelewe. Unapopata umeme ambao ni wa bei nafuu, utajikuta kwenda kutafuta kuni au mkaa ni gharama. Utajikuta tunaanza kupikia kutumia umeme. Tutaanza kuokoa mazingira na matabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Tutaweza kuepuka majanga yote yanayotokana na mabadiliko hayo na kujikuta taifa linazidi kuwa imara.
Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa kwa ajili ya maonyesho ya madini kutoka hapa mkoani Geita, kama ambavyo umeweza kumsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita amezungumza vizuri sana kuhusiana na mikakati ambayo alikuwa nao shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO katika mkoa huu, kwamba mwekezaji asisite kwa sababu umeme upo wa uhakika. Baada ya muda si mrefu umeme utakuwa ni uhakika sana katika mkoa huu kwa sababu kuna mradi huu mkubwa ambao unaendelea hapa. Tukaona basi ni vizuri tuweze kufika hapa tuzungumze na meneja, vile vile pia na msimamizi mkuu wa mradi huu, watuambie basi hatua ambazo umeme umefikia, ujenzi wa mradi huu umefikia ili kukamilisha ule umeme ambao unatakiwa katika mkoa huu wa Geita. Karibu tena meneja, labda tuanze kwa kujitambulisha kwa siku ya leo tena.
Asante sana, naitwa Joakim Rueta, meneja wa TANESCO mkoa wa Geita. Karibuni hapa Mpomvu, sehemu ambako unajengwa kituo kikubwa cha umeme wa kilovolti 220 kutoka mkoani Shinyanga kuja hapa mkoani Geita. Kimsingi hapa ndio kituo chenyewe kinapojengwa kama mnavyoona mafundi wako site. Lakini kwa kuelezea hatua mradi zilizofikia na hatua tulipo na lini tunategemea kumaliza na ukubwa wa mradi, nimkaribishe meneja wa mradi ili aweze kuendelea na kuwaelimisha. Karibuni.
Asante sana mtazamaji, tumekaribishwa tuweze kuzungumza na meneja ambaye anasimamia mradi huu, atuambie hatua ambazo mradi huu umefikia.
Kwa majina naitwa Mhandisi Dismas Masawe, meneja wa mradi wa usafirishaji umeme kutoka Bulyanhulu kuja hapa kituo cha kupozea umeme Geita substation. Mradi huu ulianza utekelezaji wake Januari mwaka huu na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2020. Hapa katika kituo chetu cha Geita tunatarajia kuweka transformer mbili kubwa yenye ukubwa wa MVA 50 kila moja. Vile vile tutakuwa na majengo ya kuongozea mitambo na vile vile tutakuwa na vifaa mbalimbali ambavyo vitafungwa hapa. Mradi huu utakapokamilika unatarajia kusevu au kuhudumia mji mzima wa Geita na maeneo ya jirani.
ikiwemo na wawekezaji wote ambao wapo katika mkoa huu wetu wa Geita. Tunatarajia mradi huu vile vile utatoa njia ndogo au njia za usambazaji wa umeme za msongo wa kilovolt 33 njia 7, ambazo nyingine zitaenda upande wa Katoro mpaka Chato, lakini zingine zitahudumia Geita mjini na kwenda Sengerema, lakini zingine vile vile zitarudi kwenda kuhudumia njia inayokwenda Bulyanhulu katika vijiji takribani 10 katika njia hiyo.